Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, ninawakaribisha katika kipindi au mwendelezo wa vipindi vyetu vya Africa TV hapa katika shule za Chamazi Islamic Center. Hivi sasa tupo katika kipindi na watoto. Watoto hawa ni wanafunzi wa darasa la kwanza. Leo tupo katika kipindi cha kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tunakukaribisha uwe pamoja nasi katika kusikiliza na kuweza kufaidika na mafunzo haya wanayofaidika nayo vijana hawa waliopo katika shule hii ya Chamazi Islamic Center. Na kwa kuanza, tutaanza kwanza na kisa. Tutaanza na kisa kama ilivyo ada ya watoto, huwa wanapenda visa. Kwa hiyo mafunzo ambayo tunaweza leo tukajifunza insha Allahu taala ni mafunzo ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kujiepusha au kujichunga na tabia nzuri ya kusema ukweli. Leo tutajifunza katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia ya kusema ukweli. Sasa kupitia habari hii au maelezo haya, kuna kisa kimetajwa cha kijana mmoja au mtoto mmoja anaitwa Jalal ibn Najjar. Jalal ibn Najjar, wote tena wote, Jalal ibn Najjar. Ewa, huyu Jalal ibn Najjar alikuwa ni fakirun, alikuwa ni maskini. Alikuwa vipi? Alikuwa maskini. Sasa wanasema wadhata yaumin faqada qalamahu, siku moja alipoteza peni yake. Jalal ibn Najjar alipoteza nini? Peni yake ilimpotea peni, akawa haioni. Fajalasa bijanibi tariqi yabki, akakaa pembeni mwa njia akawa maskini analia, kapoteza kalamu, analia, peni yake mwenyewe alikuwa anaandikia shule ishampotea, akawa analia Jalal ibn Najjar. Sawa sawa, eh? Wa bainama huwa ala hadhihi alhal, alipokuwa sasa Jalal ibn Najjar yupo katika hali ile analia, alipokuwa analia, idh marra bihi rajulun dhu malabisin jamila, mara akapita pale mbele yake mtu mmoja amevaa nguo nzuri, yani yuko vizuri, kavaa nguo nzuri mashallah, akapendeza. Akapita mbele yake, mbele ya yule Jalal ibn Najjar. Sawa sawa hapo, eh? Wa baada an arafa limadha yabki Jalal, yule mtu aliyepita mbele yake bila shaka alifahamu kwamba Jalal analia, lakini pia alifahamu ni sababu gani iliyompelekea akawa analia. Alijua. Basi alipojua kitu gani kimempelekea alie, akhraja qalaman min jaybihi, alitoa peni kwenye mfuko wake. Alishamjua kwamba huyu Jalal kapoteza peni huyu, kwa hiyo analia, subiri. Akatoa peni kwenye nini? Kwenye mfuko wake. Wasaalahu, halafu akamuuliza, hal hadha huwa alqalamu alladhi daa anka, hii ndiyo peni ambayo imekupotea? Huyu mtu anamuuliza nani? Anamuuliza nani? Jalal. Alikuwa na nini Jalal? Amepoteza peni, akawa na nini? Akawa analia. Kwa hiyo yule mtu akamuuliza, Je, hii ndiyo peni yako uliyopotea? Sawa. Wa bainama kana Jalal yuhawil an yakufa an nahibi walbuka, alipokuwa sasa Jalal anajaribu kujizuia kupiga kwikwi ile kulia ili ajibu lile swali, kwa sababu alikuwa analia analia. Sasa akamuuliza yule mtu, hii ndio peni yako? Sasa anatuliza ile kwikwi yake anaolia ile ili ajibu, anatuliza kidogo kidogo. Alipofanya hivyo akamjibu akasema, la ma kana qalami ma kana jamilan hakadha. Akaambia hapana, peni yangu mimi haikuwa nzuri kama hiyo. Angalia, Jalal kapoteza peni, yule mtu katoa peni anampa Jalal, anamuuliza hii ni peni yako? Akaitazama ile peni Jalal akasema hapana, hii peni mbona mpya, yangu mimi haikuwa mpya. Akamwambia hapana, hiyo sio peni yangu, peni yangu mimi haikuwa mpya. Akamwambia hapana. Ajaba ar-rajulu min sidqi Jalal, yule mtu akastaajabu na ule ukweli wa Jalal. Kama ingekuwa wewe hapo umepoteza kalamu, alafu ile peni iliyopoteza akakuonyesha mtu, si hii, ungeambia ndio ya kwangu hiyo, ya kwangu. Lakini Jalal akasema hiyo sio hiyo, yangu mimi haikuwa mpya. Angalia jinsi alivyokuwa mtoto mzuri Jalali, alivyokuwa mkweli, hajasema uongo, kasema ukweli kabisa, hiyo sio peni yangu. Sawa sawa, eh? Yule mtu akastaajabu akasema, yani Jalal nampa peni nzuri, baada ya kusema ndio naitaka, amesema sio. Ameweza kusema ukweli na kujua kwamba kweli ya kwake haikuwa kama hii. Akastaajabu. Basi kwa vile alivyozungumza ukweli, wa atahu ar-rajulu dhalika alqalam, yule mtu akampa ile kalamu hidayatan lahu, akampa zawadi, akamwambia basi mie nakupa hii peni zawadi yako, nakupa kama zawadi, nimeshukuru, nimefurahi, umezungumza ukweli kama hii peni si yako, basi mimi nakugaia. Akagaiwa ile peni na yule mtu. Waqala lahu, afu akamwambia law samaht iqbal hadhihi hadiya, hadha hadiyatan lak minni. Akamwambia Jalal, chukua ipokea hii peni, ni zawadi kutoka kwangu na kugaia. Akampa ile peni. Waqad awdaha lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika ametuwekea wazi Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, athawaba, ametuwekea wazi thawabu nyingi, alladhi yamnahuhu Allahu ta'ala, ambazo atamtunukia Allah mtukufu, atampa thawabu hizo mja wake, liman yaquluna sidqa, kwa wale wanaongea nini? Ukweli. Kuna thawabu nyingi Allah kaziandaa kwa waja wake, kwa wale ambao watazungumza nini? Ukweli. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna sidqa yahdi ila albir. Hadithi hiyo sasa, Mtume anasema hakika ukweli unaongoza kwenye wema. Mtoto mzuri, ukiwa mkweli utakuwa mtoto mwema, utakuwa mtoto mzuri. Unanisikia vizuri? Nasikia vizuri Chibabu? Ukiwa mkweli utakuwa mtoto mzuri, utakuwa mtoto mwema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika wema unampeleka mtu peponi. Kwa maana ukiwa mkweli unakuwa mwema, ukiwa mwema unaingia peponi. Sawa? Ukiwa mkweli unakuwa vipi?
Mwema. Na ukiwa mwema, nani na nani anasema yuko tayari kuingia peponi? Nani anataka kuingia peponi? Mashaallah. Huyu hapa hataki. Ah, mashaallah. Ah, Chibabu hataki kuingia peponi? Ah, mashaallah. Nyote mnataka kuingia peponi eh? Ah, weka chini. Watoto wazuri mnataka kuingia peponi wote. Sasa unaambiwa huwezi kuingia peponi mpaka uwe mkweli. Mpaka uwe vipi? Nani na nani sasa anataka awe mkweli? Mkono juu. Mashaallah. Awekeni. Watoto wazuri mtakuwa wema na mtaingia peponi. Tusemeni inshallah. Inshallah. Naam. Sasa huo au hiyo ndiyo faida ya kusema ukweli. Ukisema ukweli utakuwa mtoto mwema, ukisema ukweli utaingia wapi? Peponi. Hiyo ni hadithi yetu ya kwanza. Hadithi ya pili. Hadithi ya pili inatuzungumzia habari za mwizi. Habari za nani? Mwizi. Sasa tusikilize vizuri hapo. Umesikia Chibabu? Usipige story huko. Sikiliza kisa cha mwizi hicho sasa. Sikiliza vizuri na ndo uone mwizi haifai, mwizi haufai hata siku moja. Usikubali katika maisha yako kuja kuwa mwizi hata siku hii, hata siku moja.
Moja.
Tena ukiswali, kila ukiswali muombe Allah, ya Rabbi wewe nakuomba uniepushe nisije nikawa mwizi mie, ya Rabbi niepushe. Yani jitahidi sana. Tusikilize kisa cha mwizi sasa. Siku moja kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Basimun tiflun tayyibun. Kulikuwa mtu mmoja akiitwa Al-Ammu Nuri. Al-Ammu Nuri. Al-Ammu Nuri, sio Basim. Al-Ammu Nuri. Huyu Al-Ammu Nuri ni rajulun muslimun musalimun, ni mtoto mzuri wa Kiislamu aliyesalimika vizuri, lakini kidogo ana kasoro, kidogo ana kasoro, kama ana kilema kilema hivi cha kuzungumza, kama vile akizungumza maneno yake hayatoki vizuri. Sawa sawa. Sasa yadhunnu alba'du annahu la yahsunu at-tasarruf, kuna baadhi ya watu wakamwona, ah, huyu mtoto mdogo huyu hawezi hata kuendesha mambo huyu. Kama mfano akiwa ana baskeli njiani, huyu ukimpora huyu, nikichukua baskeli yake njiani, huyu hata hadithi watu kama kaibiwa na fulani au na nani, hawezi kusema huyu. Kwanza naweza nikachukua baskeli yake nikakimbia nayo, halafu hasemi kwa mtu yoyote, yani huyu hawezi kuongea huyu. Umeona? Sasa watu wakimdhania hivi, yani wakimdhania hivi, basi wa annahu la yatahaddathu fima la ya'nihi wala yatadakhal fi umuri al-akharin. Na huyu mtoto huyu ninavyomuona huyu hawezi kuzungumza mambo yasiyomhusu. Huyu pia haingilii mambo ya watu na nini, huyu wanamdhania dhania hivyo. Wa fi yawmi min al-ayami, sasa siku moja bwana, miongoni mwa masiku, kama ahadul lususi al-akhbath au al-akhbatha, alikuja mmoja katika wezi wa korofi korofi wale, bisarakati himari al-ammu Nuri, alikuja kuja kuiba punda wa huyu Ammu Nuri. Alikuwa na punda wake huyu mwenyewe, anachunga punda wake. Basi mmoja katika wezi wale wakaja akamwiba yule punda, wadhaba bihi ila sauqi, halafu yule punda akamchukua akaenda naye wapi? Sokoni. Nataka nikamuuze punda nipate pesa, huyu shamuibia yule Ammu Nuri, hajui chochote yule, shamuibia yule, wala hakumbuki wala, naenda kumuuza sokoni nipate mapesa tele tele. Sawa. Alipoenda sokoni, wa baina ma kana al-Ammu Nuri yatajawal fi nawahi sawq. Sasa Siku moja Al-Amu Nuri alikuwa anapita pita katika masoko, anatembea tembea mwenyewe, anatembea tembea tu sokoni. Wewe kimya. Anatembea tembea mwenyewe sokoni mle. Bas raa himarahu almasruq, mara akamuona punda wake aliyeibiwa. Yule sio punda wangu yule, mbona ndiye yule? Akamtazama akamjua, yule punda wangu yule. Faqala hadha himari, huyu punda wangu huyu. Laqad saraquhu al-usbu'u al-madi, jamaa amemuiba huu wiki iliyopita, mwenyewe namtafuta simuoni punda wangu, umemuiba huyu. Alamu Nuri huyo hataki mchezo huyo. Wa kana lisu rajulan mujarriban, alafu yule mwizi alikuwa ni mwizi mzoefu, sio kibaka kibaka, hajazoea, ni mwizi mzoefu, anajua wizi, anajua vizuri kabisa. Basi alipoulizwa, wewe mbona kijana anasema punda wake? Yule mwizi akamuuliza, anta takdhibu, wewe muongo. Sana muona yule hawezi kuongea, amtishatisha kidogo ili aogope asiongee. Wewe muongo, mtoto wewe muongo mkubwa, wewe punda wako. Ishtaraitu hadha al-himar indama kana jahshan saghira, punda huyu nimemnunua tokea alipokuwa mdogo, nikamlea mwenyewe tokea mdogo mpaka akakua. Leo kashakura, sema punda wako huyu umempata wapi huyu? Wewe mtoto wewe, takuchapa wewe. Anamtisha nani? Al-Ammu Nuri, anamtisha tisha ili asi aogope. Basi yule Ammu Nuri aliposikia vile, anasema yule mtu, nimemlea tokea mdogo huyu. Ammu Nuri ana akili huyo, si mchezo huyo. Pale pale akafikiria, akakumbuka kamlea tokea mdogo. Ah, subiri. Haya, akauliza mbele za wale watu wameweka pale, haya jamani, naomba kuuliza. Uliza kijana. Huyu anasema punda huyu kamlea tokea mdogo, bila shaka anamjua vizuri. Ndio, naomba aniambie huyu punda wangu mie, moja katika macho yake mawili, jicho moja ana kasoro. Aniambie ni jicho lipi lina kasoro, kama yeye kweli anamjua. Yule jamaa mwizi akashangaa, du, hajui Yesu kaiba tu, hajamchunguza, hajamwangalia. Akasema sasa hapa nishapatikana hapa sasa. Hapa nishapatikana hapa. Amunuri huyo aniambie wapi ana kasoro, kama kweli wa kwake. Mimi namjua wapi ana kasoro. Hasa aniambie wapi ana kasoro. Yule jamaa akakurupuka tu. Ana kasoro jicho la kushoto. Akasema ana kasoro jicho la kushoto. Akawaambia wale watu, naomba mumwangalie jicho la kushoto na kasoro. Wale wakamtazama. Wakamtazama, hawajaona kasoro. Yule akasema, ah, nimesahau. Unajua zamani sana huyu punda wangu alipata ugonjwa kuumwa. Kwa hiyo nikasema la kulia bwana, la kulia. Pale pale akageuka akasema jicho la kulia. Ili kwa sababu anajua kama itakuwa si la kushoto itakuwa ni la kulia. Sasa kumbe Al-Amu Nuri mjanja, mwenzie kamfanyia ujanja, alikuwa hajui. Amunuri alikuwa anajua huyu punda hana kasoro yoyote, lakini anajua kwamba nataka nimfanyie ujanja huyu, najua nikitoa kasoro, kwa sababu yeye ni mwizi, atakimbilia kusema kasoro huyu. Na mimi kwa sababu ni punda wangu najua hana kasoro, akisema kasoro nami naambia hana, nikimwambia hana, tukimwangalia hana kweli. Kwa hiyo akawa anamfanyia ujanja, basi la kulia, la kulia, la kulia. Aha, sawa. Haya, mwangalieni la kulia na kasoro. Wakamtazama watu, ah, jamaa na kasoro. Akasema punda wangu huyu ni mtokea nilipomchukua Nimeachiwa urithi na babu yangu, nimemlea toka mdogo, hana kasoro yoyote. Nimemfanyia ujanja huyu jamaa ili nijue kama ni wa kwake au si wake. Kasema mara ya kushoto anayo, mara ya kulia anayo. Mie nathibitisha kwamba punda wangu huyu hana kasoro jicho la kushoto wala hana kasoro jicho la kulia. Jamani, mtazameni, anayo hana? Wakamtazama, hana kasoro. Alamu Nuri akashinda. Hey, kumbe punda huyu wa kwake. Pale pale jamaa akakamatwa na polisi, akaambiwa wewe mwizi, wewe muibia punda. Ah, basi nisameheni, basi nisameheni. Wewe kumbe mwizi. Umeona? Umeona mwisho wa mtu mwizi huo? Umeona mwisho wa mtu mwizi huo? Kafedheheka hakufedheheka?
Zeeka.
Kakosa hakukosa?
Kakosa.
Halafu kaenda jela. Kaenda wapi? Umeona ukiwa mwizi hivyo? Kwanza kawa mwizi, halafu kawa muongo, mwisho akaenda wapi? Jela. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia laana Allahu as-sariqa, Allah amlani mtu mwizi. Allah amlani mtu gani?
Mwizi.
Allah amlani mtu mwizi. Kwa hiyo kumbe wizi ni tabia mbaya, ni tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaikataza, haifai. Na ukifa unaenda wapi?
Peponi.
Peponi eh?
Motoni.
Mwizi akifa anaenda wapi?
Motoni.
Kuna mtu anasema peponi.
Wapo.
Mwizi akifa anaenda wapi?
Motoni.
Nani na nani yuko tayari awe mwizi? Mimi nataka niwe mwizi, mkono juu. Amna. Kayosha. Nani na nani mimi sitaki kuwa mwizi?
Huyo.
Mashaallah, watoto wazuri wote msiwe wezi eh? Wizi ni tabia mbaya eh? Itakupeleka motoni eh? Haifai eh? Mashaallah, awekeni. Awekeni. Wekeni. Tumalizie kisa cha mwisho, kisa cha mwisho cha mtoto mmoja mzuri sana. Anaitwa Basim huyo. Sasa huyo mtoto Basim huyo, hapa kisa chetu leo kinatuelezea usijaribu kula ukashiba halafu rafiki yako ana njaa. Vizuri eh? Yaani usikubali hata siku hii ukala mwenzio yuko pembeni, usimgaie, utapata dhambi nyingi wewe. Mtume kakataza usile halafu rafiki yako yuko pembeni au mwenzio umgaie hata kipunje, haifai. Sasa mwangalieni mtoto mwenzenu, mtoto mzuri Basim huyo, mwangalieni Basim huyo. Alipojaribu siku moja kula halafu hajamgaia mwenziwe, hebu mwangalieni kafanywaje. Basim siku moja alikuwa anatembea njiani, mwenyewe anakwenda zake, anaenda zake kutembea, mwenyewe kucheza cheza mwenyewe, anaenda zake eh? Njiani mara akamuona mbwa. Mmemuona mbwa huyo? Mmemwona mbwa huyo? Mbwa huyo umeona? Ah, basi kaa pembeni, kaa pembeni. Huyu mbwa huyu akamfukuza Basim, wale mbwa wakali wale. Basim akafukuzwa na mbwa. Cha, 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 cha. Basim mama, mama. Basim akakimbia. Kaenda mbio basi, kuna sehemu kichochoro akapenya, cha! Akaingia. Mbwa akakumpata, mbwa akaenda kwengine, basi akaingia kichochoro, cha, akajificha. Basi akaanguka chini, juu chini. Ana hema, kachoka, mbwa akamfukuza. Sasa pale akatokea mama na mtoto mmoja. Ha, mwanangu pole pole. Akamchukua basi, mkaumia huku, kaanguka, kaumia kwenye vikuta, akajigonga, kaumia, anatoka damu. Yule mama akamchukua yule mtoto, akamfuta futa damu, akamweka vizuri eh. Baadaye akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani akampa chakula, akala vizuri. Lakini basi mkoo kuna pesa, mapesa kwa utajiri mashallah. Na wale waliomsaidia wale kwa maskini hawana pesa. Sasa basi yule mtoto yule mama alikuwa akiwasaidia akawa anakuja kucheza naye, anakuja kumtembelea. Basi mwakija yule mtoto kumtembelea kwao, Basi anakaa anakula chakula, halafu yule yuko pale hamgai, anakula peke yake, ashasahau kama yeye alisaidiwa kule, anakula peke yake. Yule mtoto anamwangalia mpaka mwisho, anaondoka zake. Basi bwana, basi mule siku hiyo chakula anakula kikamsama, oh, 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 chakula kitoki, oh, kikamsama, mpaka nini nini, kimesama. Akasema kimesama chakula, kumbe sijamgaia rafiki yangu. Tokea siku hiyo akanamgaia, akija anachukua chakula anampelekea nyumbani, rafiki yangu njoo tukae tule, anamgaia, wanakula. Basi chakula kake kinaenda vizuri, hakimsami. Akaja akamsikia rafiki yake anamwambia, wewe Mtume kasema ma amana bi, hajamuamini Mtume, mambata shabaan, yule ambaye amelala kashiba, halafu rafiki yake ana njaa. Unaambiwa hujamuamini Mtume bado. Kwa hiyo ukitaka uwe muamini Mtume, unatakiwa ukila wagaie na nani?
Mwenzako.
Ukila wagaie na nani? Nani na nani uko tayari wakila wagaie wenzao? Mashaallah, watoto wazuri, aekeni. Inshallah tunaishia hapa kipindi chetu, kipindi cha watoto wa shule ya Chamazi Islamic Center, na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.